Subscribe now on YouTube, Nchi Yetu Online TV.
Hii ni exclusive news kutoka Nchi Yetu Television tarehe 25, ambayo ilikuwa ni siku ya wagombea kwa taratibu ya kitaifa kurudisha fomu za wale wagombea nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali hapa nchini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika Korogwe mji. Tunaye ndugu Alfred Kimea ambaye siku leo ndo siku ambayo akiungana na wananchi wote wa Korogwe pamoja na wanachama wa CCM kuweza kurudisha fomu, na watu wengi wameweza kujitokeza kuweza kumsupport ndugu Alfred Kimea ambaye ndiye mgombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Korogwe mji.
Ndugu zangu wananchi wa Korogwe pamoja na wana CCM, ninawashukuru kwa kujitoa kwenu kutusindikiza mimi na ndugu yangu katika siku hii muhimu kwa chama chetu na sisi binafsi ambao tumeweza kurudisha fomu kwa ajili ya uteuzi wa kupeperusha bendera ya chama chetu katika majimbo ya Korogwe mjini na vijijini. Tunapenda kuwashukuru sana, hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu wa mbinguni atawalipa kwa jinsi mlivyojitoa. Ninachowahakikishia, tutakuwa pamoja nyie na sisi, mguu wetu mguu wenu, kuhakikisha chama chetu kinashinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 Oktoba. Tunaomba tuungane, tuvunje makundi yote kama yalikuwepo hapo mwanzo, tusahau yote yaliyopita. Mimi binafsi, kama kuna mtu alinikosea kwa namna yoyote katika harakati za kura za maoni, nimewasamehe wote, na mimi kwa namna moja au nyingine kama nimewakosea, naomba mnisamehe wote, ili kwa pamoja tutafute kura za CCM za kishindo mwaka huu.
Kupitia maneno hayo adhimu kabisa kutoka kwa mgombea Alfred Kimea, Mama Mary Chatanda alikuwa na haya ya moyoni ya kuzungumza.
Napenda kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya, lakini vile vile niseme kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa baada ya kuwa imefanya uteuzi wa wagombea, mimi kama Mary Pius Chatanda nimeridhika na uteuzi huo kwa sababu ni utaratibu wa chama chetu, na kuteuliwa kwa ndugu Dr. Kimea vile vile nimekufurahia kwa sababu ni mwanachama na kada mwenzangu. Tuligombea watu 45. Sasa katika watu 45 ni lazima mtu mmoja ndio aweze kutokea. Sasa hapa kazi iliyobaki ni kupigania kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda. Mgombea urais anashinda, mgombea ubunge anashinda na madiwani wote wanashinda. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba kusema uteuzi uliofanywa na Chama cha Mapinduzi na uheshimu, na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya maslahi ya chama chetu kuhakikisha kwamba namsindikiza mgombea arejeshe fomu yake na amerudisha vizuri, ili tuweze sasa kuendelea na kampeni kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Leo tukio la leo tuliokuwa nalo ni tukio la kumsindikiza mbunge wetu Mheshimiwa Dr. Alfred James Kimea akiwa anarudisha fomu. Kwa hiyo tuko na bashasha, furaha, upendo, kwani ni kijana mdogo, tuna imani ataleta maendeleo mengi Korogwe mjini, tukishirikiana naye sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi bila wasiwasi wowote, anatosha na anahisi. Kwa hiyo nina furaha kubwa kabisa kwa tukio kubwa la leo lililojitokeza la hapa Korogwe mjini kwa kumsindikiza mbunge wetu Dr. Alfred James Kimea. Ni mbunge mzuri, kijana mdogo, mpambanaji, mwanasiasa, na sisi tukishirikiana naye kwa pamoja na imani maendeleo yatakuja mengi. Kwa maana hiyo ninao furaha kubwa sana kutokana na tukio la leo.
Tumekuja hapa leo kwa ajili ya kufurahia, tunamsindikiza kaka yetu Kimea kuja kurudisha fomu. Kwa tuko hapa tunamsupport na tunashukuru sana Magufuli kuturudishia mtu ambaye kwa kweli tumeridhika naye na tuna imani kwamba tutapata ushindi wa kishindo kupitia mtu huyu ambaye watu wana imani kubwa sana, yaani tumemwamini na tuko nyuma yake na tutapambana mpaka mwisho. Kwa hiyo tunategemea safari hii CCM tutapata kura za kishindo.
Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi za CCM wilayani Korogwe, ni mimi Gamba Yambi, Nchi Yetu TV.